Studioni tumejaajaa kama ilivyo ada yetu kila siku ya Jumamosi. Fahamu Kazungu, vipi bwana?
Naam, ndugu yangu, mimi nashukuru kwanza, kabla nisonge mbali sana,
Ndio.
siku zote huwa tuko na mtaalamu wetu, tuko naye hapa kwa masuala haya tunayozungumza hapa, tunaelimishwa na kuweza kuyapanga yale ambayo yanastahili kupangwa.
Naam.
Sitasema sana, kwanza ningependa ajikaribishe na pia salimie wasikilizaji, halafu kuanzia hapo tunachanganua yale ambayo yanatuhusu siku ya leo.
Bismillah, thumma salatu wassalamu ala alhabibi almustafa Muhammad alayhi salatu wassalam. Kwanza namshukuru Allah subhanahu, tumelala salama na tumeamka salama. Kuna wale amelala hakuamuka, kuna wale amelala hali yao ni 88 ati sasa ndio anakimbizwa hospitali. Lakini mimi na nyinyi alhamdulillah tumelala salama. Nafikiri tumesali salati subuh, anayesali salati subuh katika himaya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam.
Kwa hivyo nashukuru yeye walioamuka leo wakasali salati subuh wakaomba Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu akubali sala zao na ibada zao wote biidhni taala. Wale wanataka kufanya kheri ya leo Mwenyezi Mungu amrahisishe. Huyo ndio Abu Muhammad. Salamu kwenu na umma kwa jumla. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi taala barakatuh.
Assalamu warahmatullah.
Shukrani sana msikilizaji kwa wakati huu tunakupa fursa pia wewe ya kuweza kupiga simu kusalimia ndugu, rafiki na jamaa pote pale walipo na kuchangia ni kipi ambacho kinakukera zaidi, tabia gani mtaani. Lakini kwa sasa baada ya kutembea tembea katika Kikoto Mashinani, jana safari ilianza jana, Kikoto Mashinani kilianza jana rasmi.
Naam.
Tulizama katika maeneo ya Syokimau na kuna mengine tuliweza kuongea na watu katika maeneo haya haya ya South B, basi tukachanganya changanya, lakini haya ndio walikuwa wakiyazungumzia katika masuala ya kwamba ni dhiki gani wako nazo, na ningependa usikize kwa makini, kwa sababu kama tusingeenda mashinani tusingeyajua haya.
Naam. Kweli.
Kwa hivyo ningependa ndugu yangu tuweze kuwasikilizisha wasikilizaji wapate kujua Kikoto Mashinani imekuwaje.
Ndio. Haya, sawa sawa, twende kazi.
Ile tabia inanikera sana ni wanawake kuvaa nusu uji. Hiyo nikiona yani naona ni kama miili yao haina maana. Hiyo inanikera sana.
Inakera sana kuona wanawake wajistiri yani.
Yani wajistiri kwa ufupi.
Ndio.
Jambo la pili ni yani saa hizi wanadamu wamekeuka kwa wanyama, hawajaliani kama kitambo, kama awali. Saa hii mtu anapofaulu ama anapokuwa na kitu inabaki ni chake, haiwezi akasaidia mwingine.
Mimi ninayekusudia kwanza, kuna tabia moja ambao nimeiona inatakana irekebishwe, na kama ni Muislamu aiache, na kama sio Muislamu basi kama anatamani Uislamu aingie, aache kujifananisha na hivyo.
Hapa right. Aiwache haraka iwezekanavyo. Pia wache. Asante.
Moja kati ya hayo, unaweza kukuta binti ameazima buibui, anakuja katika mlango wa msikiti akijifananisha na Muislamu, alafu anachukua amana anapewa kama Muislamu amesaidiwa, alafu anaenda anajikuta kule amekunywa pombe na amevaa. Hiyo tabia ikomeshwe mara moja.
Ni watu ambao wamezoea kuguzaguza vitu, anauliza bei, ukishamtolea anajipima, alafu anaenda zake, anakwambia ati atakuja kesho ama atakuja masaa mengine, ilhali anajua hana pesa, lakini anakutoesha. Tabia zingine ni pia watu wanakujaji na vile labda unakaa, akuja na kuuliza ati kama uko na mtu. Anaona ni kama hiyo biashara yenye unafanya ni kama haiwezi kukuvisha ama kukulisha, anataka alete mambo mengine. Kuna tabia zingine pia wanaume, kama mi nafanya biashara sana sana ya hizi vitu za urembo na nini, wanaume anakuja, si ati anakuja kununua, anakuja anajifanya ni kama anataka kitu ilhali anataka kuombe namba. Hiyo tabia inakera sana. Imagine nikikuona hivi nimeona umeguza kitu ya 200, mi nafikiria unanunua, kumbe ni namba yangu unataka.
Hapa ni hapa tu hapa kwetu msikitini, kusema ule ukweli, sababu vyoo vinafungwa na saa nyingine milango geti ya msikiti pia inafungwa mpaka sijui saa ngapi ndio inafungwa. Sasa tunashindwa sasa.
Uongo.
Uongo.
Mtu anafaa kukurudishia pesa yako siku fulani na fulani, anashinda akikudanganya.
Dukuduku ni hilo la kuweka hawa ninino hawa kina mama tena wamevalia vizuri, wengine hata ni wazima kabisa na ni Waislamu kabisa, lakini wakati wa swala hawaendi, wanakaa hapo kuombaomba mpaka jioni ama mpaka saa 9 ndio wanatoka hapo.
Naam.
Sasa unashindwa. Na kule Sausi ilikuwa vitu kama hivyo vilikuwepo, lakini saa hizi huwezi kukuta vitu kama hivyo.
Ikiwa kweli ni Waislamu, kwa nini mbona wakati wa swala hawataki kwenda kuswali?
Tumehoji mama moja pale nje, akasema wakiingia wakiswali matajiri hutoka mapema wakabaki nyuma. Ile sababu.
Sasa kwa hivyo hao hawakuja kwa swala, wamekuja kwa nini? Kwa matajiri, sivyo?
Dukuduku langu mimi ni kwamba Waislamu hawatekelezi haki za maskini, na ndio maana wanakuja kukusanyana pale msikitini, wanakuja kukaa pale kuombaomba. Lau kama ingelikuwa Waislamu wanatekeleza haki za maskini, wakawapelekea haki zao, wangelikuwa hakuna mtu anaombaomba pale. Na ndio sababu wanakusanyana pale, wanataka kuja kudai madeni yao ambayo katika mali zao kuna madeni ya walio chini.
Kuna wamama imamu anawasaidia hapa kwa msikiti sana, hata wakati mmoja akawanunulia nyumba, lakini tunapatikana bado tumekaa hapo kwa msikiti kwa kuomba. Hiyo ni tabia mbaya.
Watu wamejengewa mpaka nyumba, lakini bado wanarudi hapa kuomba tena.
Kuomba shilingi 5, 10, hiyo ni mbaya.
Ile tabia inanikera ni ya Wasomali. Wao ukiwasalimia asalamu alaikum hawajibu. Sasa sijui wanataka Muislamu akae vipi, kwa sababu Muislamu ni roho, Muislamu sio muonekano, sio nywele ngumu ama hiyo nywele rahisi. Sasa hao ukiwajerel na nywele ngumu, ukiwasalimia asalamu alaikum wakujibu, mpaka wakuulize wewe ni Muislamu. Na Muislamu ni mtu wa aina gani?
Hana plate number Muislamu.
Muislamu ni tabia. Muislamu ana si sijda, si mswaki, si kanzu.
Muislamu hana plate number.
Muislamu ni mtu gani? Ni tabia. Hiyo ndo tabia huwa inanikera sana na hao wenzetu. Wabadilike hawa Somali wenzetu.
Wajue kwamba kuna ni dini ya kila mmoja, mrefu, mfupi, mnene.
Shukran. Wajue dini ni ya kila mmoja, si mrefu, mfupi, mnene, mkonde, Mkikuyu, Mjaluo, wote ni Uislamu. Hiyo ndo Uislamu.
Naam, fahamu Kazungu.
Asante ndugu yangu, nafikiri umeyasikia hayo.
Vizuri sana.
Sheikh wangu Abu Muhammad, umeyasikia hayo kauli za wasikilizaji katika kitengo cha Kikoto Mashinani ambao kilianza rasmi jana tukiwa katika maeneo yale ya kule Nyanjani.
Ndio. Naam.
Tumesikia kuna tabia mbalimbali, lakini Abu Muhammad, ni tabia gani katika hawa walizungumza, ni ipi ambao wamepima na uzito?
Kabla hapo kwanza, bismillah thumma salatu wassalamu ala alhabibi almustafa Muhammad alayhi salatu wassalam. Kwanza kuna mambo mawili kabla hii kama nazungumza, nataka nikumbushe umma.
Naam. Naam.
Katika Qurani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi rabbih walakin la tafqahuna tasbihahum.
Naam. Naam.
Hakuna iliyoko katika hii ardhi ila yote wanafanya tasbih kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Ndio.
Hii kiti wewe nakalia na mimi nakalia na Shuaib na Muhammad hapo pia anafanya tasbih.
Naam.
Hii ukuta anafanya tasbih. Hii machuma hii iko mbele yetu yote wanafanya tasbih, lakini si hatujui vipi anafanya tasbih, hatujui, hatuna habari hilo.
Naam. Naam. Ndio. Ndio, hatuna habari, kabisa kabisa kabisa.
Ardhi ndio hivyo hivyo, miti ndio hivyo hivyo. Sasa mtu anaweza sema, jamaa moja juzi aliuliza mimi, Sheikh, ikiwa aya hii Mwenyezi Mungu anasema hivi, kwa nini sisi tusisikie hii miti anafanya tasbih, viti anafanya tasbih, kitanda anafanya tasbih, mlango, kwa nini hatusikii? Mimi naambia kusikia kwetu hakuna faida ndani, kwa sababu kwa mfano Kazungu, hii kiti wewe nakalia ama hii mimi nakalia, wakati ukavuta nataka kukalia, akasema subhanallah, unaweza kaa?
Naam. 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 Hapana, utakimbia mbio sana. Manake ukisikia ni kiti anazungumza, kiti inazungumza.
Hawezi kaa.
Kiti inazungumza.
Huwezi. Shuaib, huwezi kaa.
Haukaliki baba.
Utakimbia.
Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kiti anaokalia aseme subhanallah, ama gilasi anakunywa naye chai akasema la ilaha illa Allah, kitanda wewe nalalia useme la ilaha, unaweza kalika?
Hapo utabidi kilomita kadhaa kwanza
Gari unaingia, unafungua gari mwenyewe anasema bismillah, unaweza ingia?
uweze.
Hata kifungua utatupa, utatoroka.
Kutakuwa na miujiza.
Ndio nikamwambia kwa sababu hiyo sisi hatuwezi jua anafanya tasbih vipi yeye, kwa sababu si masala kwetu.
Ndio.
Maanake ingekuwa tunakimbia, hakuna maisha ingekuwa ambapo mtu anaweza kuishi, ingekuwa si maisha ya raha.
Ndio.
Ndio kwa sababu hiyo, kwa hikima yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio akaficha tusisikie, lakini wanafanya tasbih.
Ndio. Ndio.
Ndio Qur'ani anasema mama anaingia jikoni anataka fungua mifereji, sufuria anataka sema subhanallah, ingepiga yani watu ingetoroka. Kwanza hilo Nakumbusha, kumbuka ya kwamba namaanisha nini?
Ndio.
Namaanisha ikiwa mimi naabudu Allah, ikiwa wewe usiabudu Allah, useme mimi sitaabudu Allah, Allah anaabudiwa na vitu nyingi.
Naam.
Allah anashukuru na vitu nyingi subhanahu wa ta'ala. Angalia mimi na wewe Kazungu, ikichoka wewe unafanya nini?
Ndio.
Unapumzika.
Napumzika vizuri sana mwalimu.
Ikiwa wewe unasikia zingizi, lazima utalala, sio?
Lazima ulale.
Kuna njia badala?
Hakuna, hakuna.
Hamna. Unasikia yani? Hii yote angalia zingizi, hii kuchoka, nani aliweka ndani yako? Ni Allah subhanahu wa ta'ala.
Kabisa kabisa kabisa.
Maanake katika miili yetu pia yote naabudu Mungu. Macho anaabudu Mungu, maanake macho ameweka kuangalia, masikio ameweka kusikia, mguu ameweka kutembea. Sisi wote tunaabudu, lakini mahali anakataa ni roho tu. Nataka tunyoroshe roho zetu subhanahu wa ta'ala. Angalia anayeabudu Mwenyezi Mungu malaika, kuna malaika nyingi katika hii dunia.
Ndio.
Pingu ya kwanza kuna malaika amejaa, pingu ya pili, pingu ya tatu, pingu ya yote. Al-Mustafa anasema pingu yote hii ya Allah subhanahu wa ta'ala akawa na sauti. Gari wakati unapandisha vitu nyingi, gari inakuwa na sauti. Pingu amekuwa na sauti kwa sababu hakuna mahali kwa nafasi, hakuna futi moja, hakuna lolote ila juu yake na abudu na malaika Allah subhanahu wa ta'ala.
Ndio.
Kwa hivyo mimi na wewe leo tukisema Shuaib sitaabudu Mungu, kumbuka Allah anaabudiwa na kila kitu subhanahu wa ta'ala, viumbe yake yote ya malaika ya jini na nini, wote anaabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Angalia, kuna malaika anaitwa malaku dik. Subhana, kuna malaka anaitwa malaku dik. Mtume alitoa habari juu yake huyu malaku dik, anasema huyu malaku dik shingo yake iko chini ya arshi ya Mwenyezi Mungu, hagusi arshi, iko chini ya arshi Allah subhanahu wa ta'ala. Na arshi ni kubwa sana, Mwenyezi Mungu ndiye anajua subhana. Na hii malaku dik mguu yake amepita pingu saba na ardhi saba, hajulikani anasimama wapi. Tasbih anafanya tangu ameumbwa mpaka dunia ishe ni moja tu. Anasema nini? Subhanaka ma a'dhamak. Anatakaza Mwenyezi Mungu subhana, wewe manake umetukuka wewe kwa umbali na nuksan na chafu yote Allah subhana, ma a'dhamak, nani yani mkubwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Ndio.
Na Allah anajibu, anasema lo, ungejua vile umejua ukubwa wangu, watu ingeapia mimi na njia ya uongo.
Ndio.
Malaku diki. Angalia, kuna malaika 8 wanashika arshi ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Mtume Muhammad anasema malaki moja misikio yake, angalia misikio na shingo hii inaitwa nini?
Ndio. Mabega.
Mabega. Kati ya misikio yake na mabega unaweza tembea maka 1700. Malaki moja hiyo, kwa kubwa ile upana ile moja hiyo.
Kwa huo ukubwa na upana wake. Ndio.
Kwa hivyo hawa yote wanaabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hawa yote wanatekeleza amri ya Allah. Sasa mimi na wewe tukisema tusitekeleze amri ya Allah, Allah anatekeleza na hawa. Angalia Mustafa Muhammad alayhi salatu wasalam, siku ile alipandishwa, alifika kule juu mbingu ya saba, alikuwa Sayyidina Ibrahim, alikuwa Sayyidina Musa. Kuna mtu Mtume Muhammad, Jibril alimwambia salamia huyu, akamsalamia. Aliposalamia akauliza ni nani huyu? Akaambia huyu yule nasimamia Jahannam, yule nasimamia moto, Malik, inaitwa Malik. Mtume ya Jibril anasema tangu aliumba huyu Malik hajamsalamia binadamu yoyote ila wewe Muhammad ibn Abdullah alayhi salatu wassalam. Hii inamaanisha maana yake kuna vitu nyingi naabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo umma nafaa saa yote ufanye tasbih, tahlil, tahmid. Hiyo ni moja nakumbusha. La pili, Waislamu, angalia sisi tunasema Waislamu ni ndugu. Shuaib, Waislamu ni ndugu. Allah ndio amesema, Mtume amesema salawatu rabbi wa salamu alayhi. Nilitangulia kusema hapa siku moja, Uislamu hii alileta na Muhajirin na Ansar.
Ndio. Ndio.
Muhajirin walihama kutoka Makka, Ansar walikuwa ni watu ya Madina, maana wanasuru Mtume na sahaba wake waliohama Muhajirin. Angalia Al-Mustafa alipofika Madina alifanya kazi gani? Kazi ya kwanza alifanya kwanza, alisikizana na wale wanaishi Madina kama Wayahudi na watu wengine, wanaandishana maandishi. Anamwambia sisi tukiingilia katika miji ya Madina na nyinyi utatusaidia sisi, na sisi tukiingilia katika miji ya Madina na nyinyi tunaangalia sisi. Wasiokuwa Waislamu. Kwanza kaandika hiyo maktaba, kasikizana kwa hilo. Lakini Waislamu kabla kujenga misikiti, Ansar na Muhajirin akafanya madugu. Ansar na Muhajirin akafanya dugu. Yule kona shamba mbili anampa shamba moja ndugu yake. Yule ana mwanamke mbili, amefika katika tarikhi Muislamu anawaachia mke yake kwa ndugu yake Muislamu. Kabla kujenga misikiti wanakula pamoja, wamependana wote pamoja. Katika hali hiyo ndio walijenga misikiti, ndio wakaingia misikiti pamoja. Angalia, na sisi leo sisi hatujuani nje ya misikiti. Subhanallah. Hapa idaa bangine sisi tunajuana hapo tu, ikitoka tukutane njiani hata sikusalami.
Ndio.
Uislamu yana gani hii?
Kuna kuwa na chuki.
Salamu ya ajabu. Sasa angalia Al-Mustafa Muhammad alayhi salatu wasalam alilea masahaba kwa njia hiyo, wanajuana, maanake wanafahamiana, wanapigana pamoja, jihad wanafanya pamoja, hijra wanafanya pamoja.
Kabisa.
Hawa ni madugu, maanake mmoja akikuwa na shida wote wanasimama na yeye. Sisi leo tunakutana ndani ya misikiti, ndani ya misikiti, mmoja akisimama ana shida, mtu ya kwanza kunyamazisha ni imam, anaambia kaa ama enda nyuma huko.
Kabisa.
Sasa vipi sisi ndugu yangu tumeingia misikiti pamoja na yule kona matatizo na yule kona shida, hawezi sikia shida yake, hawezi kuangalia shida yake, na alafu tunasema Waislamu ni madugu. Vipi Waislamu ni madugu? Masahaba alikuwa anajua maana ya kusema Uislamu ni madugu. Masahaba alikuwa anajua radhiallahu ta'ala anhum, waliofundisha na Mustafa Muhammad alayhi salatu wasalam, kiongozi yao ni Muhammad. Angalia Mtume Muhammad salawatu rabbi wasalamu alayhi, alikuwa anasemekana hajauliza kitu akasema mimi sina. Muhammad jambo lote anafanya kwa nafsi yake, subra, huruma, na masahaba alikuwa anaangalia kutoka kwake. Leo sisi tumekosa mtu ya kuiga ajabu, mtu ya kuangalia. Mmoja akijitokeza hakuna mmoja anaiga kwa mambo yake, kwa khairi yake ambayo anafanya, hakuna Muislamu mwingine anaiga, kwa sababu Uislamu hana tarbia, hana mafunzo ya dini, jina tu si ni Uislamu. Angalia, hajatokea katika tarikhi wakati al-Mustafa na sahaba wake Muislamu anamwambia sali baada ya kuingia katika Uislamu, hamwambii sali, yeye anasali. Maana dini ya Uislamu anajua dini ya sala, anajua dini ya Uislamu, dini ya zakat, anajua dini ya Kiislamu, dini ya hijab. Leo unamwambia msichana faa hijab, hataki. Msichana huyu huyu kazungu na kijana wangu Shuaib na Muhammad, msichana huyu huyu ambaye anakataa kuvaa hijab, wakati anakufa unafunikwa na nguo.
Ndio.
Kwa nini unafunikwa na nguo? Kwa nini siweke uchi ndani ya kaburi yake?
Ndio.
Angalia, leo sisi Waislamu tunapigania Muislamu ambaye hasali, unaleta misiri kumwambia huyu hasali, sisi tunapigana juu ya hilo. Kwa hivyo Uislamu ni hiyo. Masahaba alikuwa anajuana, masahaba kabla kuingia msikiti wamekula pamoja, masahaba kabla kuingia msikiti walikuwa wamependana, masahaba kabla kuingia msikiti ndio wanaingia katika hali hiyo. Lakini sisi leo tunajuana wapi?
Naam.
Tunajua msikiti basi, nje ya msikiti hatujuani, nje ya msikiti hatujaliani.
Naam. Naam.
Hii si Uislamu.
Hapo kwa Abu Muhammad, hapo kwa Abu Muhammad alivyozungumza, nafikiri tutapik tena kuanzia hapo, kwa sababu ya masaa tumesalia na dakika 2 kuingia kwa muktasari wa habari.
Naam, naam,
Lakini hapo hapo uliposhikilia, nafikiri msikilizaji umeweza kusoma kitu. Umeweza kusoma kitu katika ile hadithi ama yale maelezo ambayo Abu Muhammad amezungumzia. Tulikuwa tumezungumzia kuhusu kwenda kule Syokimau na kuzungumza wale ambaye amezungumzwa hapa. Tutakapokuwa tumerudi tutachapa tabia kadhaa.
Ndio.
Mimi nimegundua mbili mpya kabisa ambazo sijawahi kusikia.
Naam. Naam.
Sijui itakuwa umechukua gani ndugu yangu. Sijui.
Mimi pia niko na moja hapa.
Uko na moja umesikia? Very good. Tutaingia pale tuweze kutandika hizo tabia, kisha Abu Muhammad atuzidi kutupatia elimu fulani. Kuna vitu nimesikia hapa na bado nitakuuliza swali katika halo zungumza.
naam, ndio, inshallah.
Pia utujenge na hapo.
Ndio.
Kama ni kweli hizi mambo waliozungumza, njia yake ni ipi? Nimesikia mengi sana. Kwa hivyo msikilizaji, chukua nafasi hii, chukua simu yako, kaa standby. Tafadhali, baada ya muktasari piga simu tuelezee, alafu kama una swali kupitia kwa Abu Muhammad muulize, yuko hapa mwenyewe, si ngojea aondoke ndio baadaye, oh daktari alikuwa anauza hivi na hivi, Shaibu ni vipi? Hata kusikia story hizo, mwenyewe yuko hapa hapa. Pili, kaa standby, maana swali litakalokuja ni swali mboga kabisa. Nikushinda basi hiyo unga mimi naona nitampatia Abu Muhammad ndio nyumbani. Unaelewa?
Naam.
Maana yake pia nakuja hapa tuampa nini?
Naam, kweli kabisa.
Kuna mtu asha siku moja kuchukua zawadi akampa Abu Muhammad, labda tu tuwazame bwana, kuna hivi, kuna mtu ashawahi. Ushaelewa?
Hata kuna mtu amenilipa bus fare.
Kweli kweli.
Si maajabu jamaa.
Sasa unaona. Angalau tu siku moja, angalau tu siku moja tuseme leo wache tuingie kwa simu zetu tuweze kutuma shilingi 50 50. Abu Muhammad kuanzia wiki hii awe anakuja hapa. Kwa mfano, Unaona, hatujafanya hivyo, lakini anafanya kwa ajili ya Allah. Na kila siku huwa akipiga simu anasisitiza Waislamu tuwe pamoja.
Allah ndiye atatulipa. Naam.
Kwa hivyo ndugu yangu, nafikiri standby, tutakaporejea namba yetu ya simu ni zile zile, hatujabadilisha.
Naam. Kabisa.
Thank you very much.
Shukrani sana kwa msikilizaji, utapokea muhtasari wa habari baada ya muda usio mrefu. Awamu ya kwanza inakamilika hapa.